Tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 5. Chukua Bible yako. Moja, tusome.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Lakini yote pia sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye ametupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Tunajifunza mchana wa leo kuwa balozi wa Kristo. Tunapoongelea ubalozi, kila mmoja anaelewa, na si ajabu wewe ni balozi wa jamii fulani, ni balozi wa kikundi fulani, au ni balozi wa familia yako, au ni balozi wa wewe mwenyewe. Ubalozi ni ubalozi, lakini mchana wa leo tunajifunza kuwa balozi wa Kristo. Huku duniani ubalozi ni nafasi nyeti, na kwa uelewa wa mataifa, kila taifa utafuta kuwa na balozi kwenye taifa lingine. Sasa tunapokuja kanisani, tumemfuata Yesu, kuna kitu cha kuwa balozi kama kimefichwa, lakini kwa wewe kumfuata Yesu unapaswa ufikie level ya kuwa balozi wake. Kuwa balozi katika nchi nyingine wakati natokea taifa lingine ni faida, ni faida. Lakini mimi ni balozi, niko hapa duniani, lakini natoka kwenye taifa lingine. Ina maana ukazi wangu hapa ni ukaazi wa kiubalozi, kwa kuwa mimi uraia wangu na asili yangu sio hapa. Uraia wangu na asili yangu ni ya mbinguni. Kwa hapa duniani ninaishi kiubalozi. Mpigie Bwana makofi kabisa. Hayo sio makofi kwa Bwana, nasema mpigie Bwana makofi. Sasa balozi ni nani? Balozi ni nani? Balozi ni mwakilishi. Very important.
Ni mwakilishi aliyebeba maagano. Huyu balozi ni yule mtu ambaye anafanya kwa niaba. Kwa mfano, Pastor Jimmy ametumwa kuwa balozi wa Tanzania Sudan. So Pastor Jimmy kwanza ni mwakilishi wa Tanzania Sudan. Lakini pili ni mwakilishi wa rais wa Tanzania Sudan. Kwa akiwa pale yeye ndo Samia, akiwa pale yeye ndo Tanzania. Na huyu mtumishi Pastor Jimmy anafanya kazi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Anafanya kazi kwa niaba ya President wa Tanzania. Sasa tuyaache hayo. Nimesema wewe ni balozi wa mbingu, unaziwakilisha mbingu hapa duniani. Unafanya kazi kwa niaba ya mbingu na unafanya kazi kwa niaba ya Kristo mwenyewe. Mtu yeyote akiwa na shida za mbingu akikuona wewe imeisha. Sijui kama naongea. Mtu yeyote akihitaji chochote cha Mungu, chochote cha Mungu, akikutana na wewe amepata. Naongea na mabalozi tayari. Hebu msitue balozi jirani huyo. Mwambie balozi vipi vipi. Ukimkuta balozi wa Amerika sokoni, hapo soko la Kawe, ukimkuta balozi wa Amerika hapo sokoni Kawe, hiyo ni Amerika iko sokoni. Ni Amerika iko sokoni. Oh my God. Unapoona Mungu anakutambulisha kama balozi, ujue wewe ni mheshimiwa. Wale wenzao wanaitwa honorable. Wewe ni mheshimiwa. Hivyo huyo uliyekaa naye hapo, sijui unamuelewaje, lakini mbingu inaona na inamjua huyo ni mheshimiwa. Aha, mmekataa. Sasa balozi anapatikanaje? Yaani unawezaje kuwa balozi wa Kristo? Mifumo ya dunia ina namna yao ya kutafuta wawakilishi wao kwenye mataifa mengine. Lakini sisi hatuigi mifumo ya mataifa. Lakini kuna namna Bwana Ameweka mfumo rasmi wa vile balozi anavyopatikana. Kwa hakutakuwa na uteuzi. Bwana asifiwe. Hakutakuwa na uteuzi. Hata kama mchana wa leo ulikuwa unasubiri uteuzi, hakutakuwa na uteuzi. Ila tu baada ya kujua kanuni ya vile anavyopatikana balozi, ukishaishi kanuni automatically unakuwa balozi. Sasa tutaangalia kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza inayomfanya muamini kuwa balozi ni kuishi ndani ya Kristo. Kuishi ndani ya Kristo. Very important. Kuishi ndani ya Kristo. Nataka tusome maandiko Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Moja, tusome.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya.
Sasa ili uwe balozi sio kwa sababu upo kanisani. Unaweza ukakaa kanisani miaka 30 na usiwe balozi. Kuja kuhudhuria ibada akumfanye mtu awe balozi. Lakini sio lengo la Mungu kwamba watu wake wasiwe mabalozi. Mungu anataka watu wawe mabalozi, anataka. Sasa huyo balozi, kanuni inayomtengeneza ili apatikane kutoka muamini kuja awe balozi ni kuwa ndani ya Kristo. Sasa kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Na huko kuwa ndani ya Roho Mtakatifu ni kuwa ndani ya neno. Kwa maana ipi? Huyu mtu sasa amezamishwa ndani ya neno. Oh my God. Ukumbuke mtu akiwa ndani, sio juu, sio pembeni, sio pamoja, akiwa ndani. Biblia ni lugha na kanuni. Kwa ukiwa ndani, ina maana yeye ni mkuu kuliko wewe. Ukiwa ndani, yeye ndo anakuendesha, sio wewe. Ukiwa ndani, hautafanya matakwa yako, utafanya matakwa yake ambaye wewe uko ndani yake. Follow me very carefully. Lakini azungumzii kuwa ndani ya hewa. Azungumzii kuwa ndani ya kitu ambacho hakiwezekani kuwa. Anazungumza kuwa ndani ya neno lake alilolileta kwako, uwe ndani yake. Ina maana ili neno likumeze. Mtu akikuona wewe, hakuoni wewe, analiona neno. Kuna mtu mmoja ameanza kunielewa. Sikiliza.
Kuwa ndani ya Yesu akuji kwa sababu unasoma Biblia. Unajua Biblia inasomwa na watu wengi. Oh my God. Unaweza ukasoma Biblia yako. Anasema naye Yesu akafunga siku 40 akiwa nyikani, na mwovu akaja akamjaribu akasema. Lakini haya maneno uliyoyasoma yakabakia kitabuni na wewe ukabaki, hayakuwa na athari ya kukumeza, hayakuwa na athari ya kufanya wewe uingie ndani ya hilo neno na hilo neno likuvae, liishi lenyewe na wewe ufe. Bwana asifiwe. Mtu anapokuwa ndani ya Kristo, cha kwanza kinachotokea anaanza kujikana mwenyewe. Tutasoma maandiko kidogo. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Soma.
Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate.
Sasa kujikana ni kupi? Naomba unielewe, tunaingia kwenye maombi ya mnyororo. Unaweza ukaingia kwenye maombi ya mnyororo ukaanza kuomba, Baba najikana leo, najikana, najikana, najikataa, najikataa, sijitaki tena Baba, nakataa kufata mambo yangu, najikana, najikana. Lakini haitakuwa halisi kwa sababu haitakufanya ujikane. Kujikana kunatokea hivi. Aha, Bwana asifiwe. Kujikana kunatokea hivi pale ambapo neno la Kristo linakuwa na nguvu kuliko matakwa yako, kuliko matamanio yako, kuliko makusudi yako, kuliko nia yako, kuliko mapenzi yako. Kwamba neno la Kristo linachukua nafasi ndani ya moyo wako mpaka matakwa yako yanakufa, yanakufa. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Mpaka matakwa yako, mapenzi yako yanakufa. Unachoanza kuona ukiinuka hivi ni kufanya kile Mungu anataka, kile Mungu anasema, kile Mungu ameamuru, kile Mungu ameruhusu. Unachoanza kuona ni kufanya yote aliyoyasema Bwana. Kabla hujaanza kusema nimejikana, ukifanya tu mapenzi ya Mungu na ya kwako hayana maana, tayari hapo umejikana. Bwana asifiwe. Na ukishajikana, ina maana matakwa yako umeyaruhusu yafe, umeyaruhusu yafe, na ukayachukua kwa makusudi yale ambayo Mungu anasema, na matakwa yako ukayadharau, ukayafanya aibu, ukayafanya si kitu. Ndipo ambapo ukitokeza hivi, kwa kuwa ulio nayo ni mapenzi tu ya Mungu, ukitokeza hivi, kila anayekuona anamuona Mungu.
Mwambie jirani yako, ninaishi ubalozi. Ninaishi ubalozi. Mimi ni balozi wa Kristo. Ninamwakilisha. Sasa ili umwakilishe, lazima uwe na kile anachotaka ufanye. Ili umwakilishe, lazima uwe na kile chote anachotaka ufanye. Unamwakilishaje wakati unajiwakilisha kwa kuwa hauna anachotaka ufanye, bali unacho cha kwako unachotaka ufanye wewe? My God. Sijui kama naongea na watu sahihi asubuhi ya leo. Nasema naongea na watu sahihi mchana wa leo. Nayaona mafuta ya kibalozi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema nayaona mafuta ya kibalozi. Follow me. Follow me. Balozi sio mtu wa kawaida. Ni mwakilishi wa Mungu mwenyewe. Mungu amewekeza ndani yake kila cha kwake kinapatikana ndani ya mtu. Kila cha kwake. Oh! Na mabalozi sio wale walioandikwa kwenye Agano la Kale, lakini hata sasa hao mabalozi wanaishi katika jina la Yesu. Hakuna kuwa balozi isipokuwa unatembea kwenye utii wa neno. Ule utii wa neno ndio unaoua matakwa yako na kuyaandika matakwa ya Mungu kwenye moyo wako, kiwango ambacho hautayaendea matakwa yako, bali utayaendea tu matakwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ubalozi ni ofisi, ni mahali ambapo operations za Mungu zote zinafanyika kupitia mtu. Mungu mwenyewe hautamuona, lakini ameweka kila kitu ndani ya huyu mtu, na yeye mwenyewe yuko ndani ya huyu mtu, lakini amemweka amwakilishe. Nataka nikwambie, balozi ni mtego. My God. Kwa sababu unaweza ukaona huyu ni mwanadamu, lakini kumbe mbingu zote ziko ndani ya huyu mtu. Na hautamuona Mungu, labda umpokee huyu. Mwambie jirani yako, umekaa na balozi hapa. Mwambie kaa vizuri, umekaa na balozi hapa. Unasemaje? Majibu yote ninayo. Pigie Bwana kelele na sifa. Mpigie Bwana kelele na sifa. Sasa kuwa balozi ni kuwa Mungu duniani. Kuwa balozi ni kuwa Mungu duniani. Very important. Yohana Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 34 mpaka 36. Tutasoma moja, tusome.
Jibu Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndimi miungu. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnaniambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Amen. Mpe Mungu makofi kwa ajili ya andiko.
Wowote unapojitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa dunia hii, kila mtu atakwambia unakufuru. Lakini hata Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, walidai kwamba anakufuru. Lakini anasema sheria, neno la Mungu ndilo linalo tu address kwamba sisi ni miungu wa dunia kwa sababu tumejiliwa na neno la Mungu. Mtu anapokuwa ana neno la Mungu hawi tena kiumbe wa kawaida. Alichonacho Mungu ndicho alichonacho, kwa sababu unapojiliwa na neno la Mungu haujajiliwa na maandiko. Unapojiliwa na neno la Mungu unajiliwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa ule uungu ndio unaosababisha wewe kuwa Mungu kwenye mazingira yako. Anasema maandiko yanasema ninyi ni miungu. Soma tena Zaburi 82. Very important. Zaburi 82 na mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, mimi nimesema ninyi miungu na wana wa Aliye Juu nyote pia.
Hebu turudie wote, naomba tufike hapo wote. Tufike hapo wote. Zaburi 82 mstari wa 6. Tumefika? Aha, tusome moja twende.
Mimi nimesema ninyi miungu na wana wa Aliye Juu nyote pia.
Sasa nifuate kwa makini. Hapa nasoma tafsiri ya Kiingereza. I said you are gods since you judge on my behalf as my representatives. Nimesema ninyi ni miungu kwa sababu mnafanya kwa niaba yangu, tena mnaniwakilisha. Kwa nilivyo ndivyo mlivyo. Oh my God. Nimewekeza ndani yenu namna yangu, mfanane kama mimi, ili mfanye kwa niaba yangu. Hamwezi kufanya kwa niaba yangu kama hamjawa kama mimi. Hallelujah. Anasema I said you are gods indeed. Nimesema ninyi ni miungu hakika. Alafu anaendelea, all of you are children of the Most High. Lakini hiki cha mwisho tunakikubali kwamba sisi ni watoto wa yeye aliye juu. Lakini yeye mwenyewe anasema mimi nimesema ninyi ni miungu kwa kuwa ninyi mnafanya kwa niaba yangu, tena mnaniwakilisha. Kwa yeye anatuona sisi ni miungu, anatuona sisi ni miungu hata kama wanadamu wanakataa. Maadamu, oh my God, nina kile kile ambacho yeye anatakiwa akifanye, ninakifanya mimi. Oh, haleluya. Ule utambulisho wa alivyo ndivyo nilivyo. Oh, mpigie Mungu makofi kama unaamini. Ah, sijaona watu wanaoamini nyumbani mwa Bwana. Sasa inawezekana haujui maana ya ubalozi. Sasa ili uwe balozi lazima uwe na uungu, lazima uwe Mungu kwenye mazingira, kwa sababu Bwana amekupa uwakilishi uyafanye mambo ya mbinguni hapa duniani. My God, my God. Ndio maana haleluya, Akasema, very important, follow me wakati namalizia. Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, yeyote yeyote atakayewaambia. Lakini hii yeyote alikuwa azungumzi labda na dunia nzima, alikuwa anazungumza na wanafunzi. Alikuwa anazungumza na nani? Wanafunzi. Hakuwa anazungumza na kila anayepita barabarani. Oh, great God. Kwa anasema utawambia mlima ung'oka. Sasa wewe ni nani mpaka mlima usikie maneno yako? Wewe ni nani? Ina maana you are working on behalf of him. You are representing him. Unapoongea mti hausikii maneno ya mwanadamu, unasikia maneno ya Mungu, the creator of everything. Unasikia mti, haleluya, unasikia mlima, bahari nasikia, matatizo nasikia, magonjwa nasikia, uharibifu unasikia, ukiwa unasikia, kwa sababu you do on behalf. Huyu mtu anapoitwa balozi, mamlaka anayotembea nayo ndio ile ile mamlaka ya Mungu, ndio ile ile. Tutasoma kidogo. Fungua Mathayo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Moja tusome.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
So you see, huyu sio kiumbe wa kawaida. Yuko hapa mwakilishi wa mbingu, anaambiwa my dear, my dear ambassador, lolote ukilifunga wewe duniani hapa limefungwa mbinguni. What kind of communication is that? Unafunga kitu, unasema kuanzia leo wewe ugonjwa hautakaa kwenye mwili huu, alafu mbingu zinafunga. Wanadamu wengine wajaribu, lakini this is special only for ambassadors. Hii ni maalumu tu kwa mabalozi wanayo mamlaka. Lolote ukilifungua hapa duniani, ukilifungua hapa, mbingu haina namna, mbingu haina uchaguzi. Ni kama vile unaishi mbingu duniani, unachokifanya mbingu haina ridhaa, haina hiari, ni kutimiza tu na kutia muhuri kwamba balozi amefunga, balozi amefungua. Yeah. My God, my God, hebu mshangilie Bwana kwa neema ya ubalozi. Fungua Marko 16 kuanzia mstari wa 17 na wa 18. Moja tusome.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Balozi ana mamlaka ya mbingu. Naomba unielewe. Balozi wa Tanzania Sudani, kule Sudani inatakiwa kwenye document Iwekwe signature ya Samia ili mambo fulani yaruhusiwe. Yule balozi kule hata safiri na document mpaka ofisini kwa Samia amwambie president sign hapa ili mambo yale yaruhusiwe kule. Lakini yule balozi kule kule Sudan ataweka signature kwenye document na mambo yanayotakiwa kuruhusiwa yataachiliwa kwa sababu tu mamlaka alionayo huyu balozi hayana tofauti na yeye aliyemtuma. Hayana tofauti. Kwa mambo yakiwepo mbele yako, hautaki kumwambia Mungu, Mungu, yavunje haya. Haleluya. Hautasema Baba, yaondoe haya. Soma maandiko. Luka 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tutasoma mmoja twende.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hey! Sikiliza. Hii mamlaka ni ya ajabu kwenye maisha yako. Unapoitwa balozi, hayo mamlaka yanatenda kazi kwa ajabu kutokea ndani yako. Hebu tusome hapa kwenye lugha za wenzetu. Anasema behold. Bwana asifiwe, tuko wote. Nifuate hapa. Behold, I have given you authority and power to trample upon serpents, scorpions, and physical, mental strength and the ability of all the power that the enemy possesses. Ah! Hallelujah. Yaani huyu jeuri. Huyu aliandika huyu ni jeuri. Hallelujah. Yaani mamlaka zote za maadui wanazozimiliki. Huyu anaandika kwamba zote unatakiwa uzikanyage kwa kisigino chako na uzifanye kuwa si kitu. My God. Na anamaliza anasema, and nothing, nothing shall in any way harm you. Nothing. Unajua akishatumia shall, yani hakuna uwezekano wa wewe kudhurika, haupo. Anasema kwa namna yoyote hakutakuwa na kitu chochote cha kudhuru wewe. Yawe ni mawazo ya wanadamu, yawe ni maneno ya wanadamu, iwe ni mitego, yawe makaburi, iwe chochote. Hata kama ulikuwa ujua ametega, hautadhurika. Wewe ni balozi. Mamlaka. Hamna balozi hana mamlaka. Muulize Jimmy kule, yeye ni kama Samia kule, ni kama wakimuona yule wamemuona mamlaka ya mwisho ya Tanzania. Ndivyo ulivyo hapa duniani. Wewe ni mamlaka ya mwisho ya mbinguni hapa duniani. Hamna pepo wala mchawi wala mganga wala maneno wala mawazo wala magonjwa yanayokuweza. Yeke sakataya bara. Unayo mamlaka. Ndio balozi. Ukitokea hapo soko la Kawe, wafikiri wanakupokeaje? Hawakupokei kama mtu mwingine. Wanasema balozi wa Amerika, balozi wa Amerika. Sasa wewe sio balozi wa Amerika, wewe ni zaidi ya balozi wa Amerika. Ni zaidi. Wachawi wanakaa pembeni, waganga wanakaa pembeni, mabaya wanakaa pembeni.
Wewe huwezi kujua ukitokea msukosuko kwenye ulimwengu wa roho unaotokea mbele yako, huwezi kujua. Oh, mwambie jirani yako, I am an ambassador. Mwambie nani wewe mtumishi wewe, mwambie wewe. Haleluya. Sasa huyu balozi hutumikiwa na malaika. Ukisha kuwa balozi utumikiwa na vitu dhaifu, unatumikiwa na viumbe vya mbingu, roho za mbingu. Roho za mbingu zinaachiliwa zisizo na idadi, sawa sawa na matumizi ya utumishi wako, sawa sawa na matumizi ya uhitaji, sawa sawa na matumizi ya maadui wanaokuja upande wako, au malaika uinuka. Tutasoma Waebrania 1. Unajua haya maswala ya kujiona ufai, ya kujiona ni wa mwisho, ya kujiona ni kiroboto, ya kujiona wewe ni panzi, ni maswala ya kitoto. Lakini Mungu anapokuangalia, for sure wewe you have abilities and powers to do on his behalf. Kwa maana ipi? Yaani kuna mambo Mungu naye anakaa anaangalia. Ne anakaa anaangalia vile alivyoviweka ndani ya mtu, alafu vile vinavyofanya kama yeye anaangalia. Oh my God. Na this week acha Mungu awe mahali fulani na macho yake yaone maajabu ya uwakilishi kutokea ndani yako. Sio tu unaanguka kila siku unaanguka eti kwa sababu liko andiko lazima mwenye haki akianguka hata mara 7 atasimama tena. No way. Unapokuwa balozi, you stand for God. You have stability. Unakuwa imara zaidi ya chuma. Unaweza kuingia pasipoingilika. Ukitokea maadui wote wanayeyuka, wanapotea, wanafunga vinywa. Hey, why? Kama utaona, yani haitakiwi. I'm very sorry to say this. Haitakiwi. Siku kuna mtu alikuwa na mapepo. Sasa wakajaribu fanya nini? Kuyakemea. Mapepo yalipocheki akasema, status ya kibalozi hana. Hana huyu mtumwa, hata malaika hana. Wakasema, unasemaje? Unatutoa sisi? Eti kwa jina Yesu unatutoa? We, Yesu tunamjua. Petro tunamjua. Paulo tunamjua. We ni nani? We, who are you? Walimpiga huyo mtu mpaka damu zikamwagika. Why? Unahitaji kuwa balozi. Nguvu za giza ni kitu kidogo sana. Unapokuwa balozi, ulichojaa ni uungu mkamilifu ambao hakuna mnyama shetani anaweza kusimama mbele yako. Hayupo. Aha, hebu mshangilie Bwana vizuri. Sasa mtu akiwa balozi, malaika ndio wanafanya nini? Wanamtumikia. Soma andiko hilo. Moja tusome.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu?
All, not the angels, are all are not Angels, all ministering spirits. I say ministering spirits ndo watumishi, servants. Sent out, wametumwa from heaven. Sio kutoka kwenye makaburi ya baba yako. From heaven wametumwa only for a person who is an ambassador. Mwambie jirani yako, I am an ambassador. Mimi namwambia tukiwa tunaendelea hapa, ukianza kumuita jirani yako balozi, haibidi aelewe tu. Inabidi kwa sababu umeona mafuta ya kibalozi anafanya kazi ndani yake. Kwamba umemuona huyu ni mwakilishi, anafanya kazi on behalf of God. Umemuona. Hallelujah. So hawa malaika hawajatumwa kwa kila kiumbe. No. Wametumwa kwa wale ambao wapo kuurithi wokovu. Hallelujah. Yaani hawa watu maisha yao yana zile faida za wokovu. Unaona matunda ya wokovu. Malaika wametumwa kwa hao watu ambao wako ndani ya Kristo, ndio wametumwa kwao. Hao mabalozi. Hallelujah. Siku moja, very important. Siku moja Elisha alikuwa amekaa nyumbani kwake. Kikaja kikosi cha mauaji kikazunguka. My God, mwambie jirani yako, wewe umewahi kuzungukwa na mambo wewe kweli? Kikosi chenye silaha kikazunguka kote, hakukuwa na mahali pa kupenya, hapakuwa na mahali pa kupita, hapakuwa na mahali pa kuescape for any means in the natural way, haikuwepo. Sasa mfanyakazi wake anasema, twafa, twafa, unakufaje wakati angels are your ministering spirits? Unakufaje? Wakija kiroho, rohoni uko fit. Wakija kimwili, mwilini uko fit. You are an ambassador. You lack nothing. Hamna kitu hauna. Mfanyakazi wake akaanza kuhangaika, anahangaika, anahangaika. Alipoona anasumbuka sana, akasema, Bwana, mfungue macho. Yeah. Bwana mfungue macho. Au walio upande wa Elisha alipofunguliwa macho, au walio upande wa Elisha, yani au angels who are ministering. Angels sio wamezubaa, sio wamelala. Angels who are ministering. Hallelujah. Muulize jirani yako, how many angels do you have? How many angels are serving in your life? How many are they? Umewahi kuwaona? Oh, great God. Alipofunguliwa macho, my dear, hofu ikapotea. Ndio maana Bwana, ukiwa ambassador hauna hofu. You are relaxed. Kila kitu na kila kitu chepesi. Kwa unajua kilicho upande wako, unajua, you know kwamba unaziishi mbingu duniani, you know. Malaika waliokuwa upande wa Elisha walikuwa ni wengi, wakali, wababe, strategically wamekaa kimkakati. Oh my God. So alipowaona wale maaskari wa upande wa adui, kwanza wamechoka, pili wana njaa, tatu wana matatizo, nne wana mapepo.
Hali kila kitu kibaya. Aliingia ndani wakanywa kwanza chai. Ukiona maadui wamezunguka, hiyo sio tatizo. Huo ni utukufu. Sio tatizo. You go and sleep. Unaelewa? Nenda kajifunika shuka ulale. Hilo sio tatizo. Angels wanajua nini cha kufanya. They know what to do. They know, they know, they know. You are an ambassador. Honorable. Hallelujah. Anamuona mheshimiwa mahali hapa. Sio mheshimiwa, maana sijui na mapepo, maana sijui nakabwa, mara sijui mchawi amekuja akanivuruga, mara mchawi sijui kanishusha kitandani. No, you are an ambassador. How comes? Kama hawezi kumgusa Mungu, hawawezi kufikia. Hawawezi. Ukiwa mwakilishi wa Mungu, kama yeye ni nuru ya ajabu, ndivyo ulivyo nuru ya ajabu. Uovu hawezi kumfikia Mungu, na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu hakuna uharibifu unaokuweza, hata kama umejiapiza, hata kama umelipa gharama zote, hata kama. From today, you need to live as an ambassador. Not anyhow. Uhitaji kwenda Nigeria ili uwe ambassador. What you have in your Bible, it is enough to make you an ambassador. Ulicho nacho kwenye Bible yako kinatosha kukufanya wewe balozi. Kinatosha. Oh, mwambie jirani yako. Aha, umemwona balozi hapa? Umemwona? Wewe unafikiri kuna shetani gani anaweza akapita hapa? So malaika, hawa malaika wametumwa kwa ajili ya mabalozi tu, mabalozi tu ndio wanaowatumikia. Wanasumbuka, wanahangaika, wanajiimarisha, wanatafuta. Wewe hutakiwi kuomba malaika. Yaani ukishakuwa balozi, angels are there. Hutakiwi kuomba malaika. Oh Mungu Baba, usiku wa leo shusha malaika. Shusha malaika. Naita malaika Baba. Malaika wote, malaika wa Apostle Ndegi, malaika wote wa Lilian Ndegi, malaika wote wa Living Water, Baba nawaita. No. You just be an ambassador. Kuwa balozi. Malaika wenyewe mpaka wa Apostle Ndegi wanakuja. Mpaka wa Lilian Ndegi wanakuja. Mpaka wa mamlaka zote wanakuja. They will come enough to make you win your battle. Mpigie Bwana makofi, hujaelewa bado. I can see ambassadors in the house. Nawaona mabalozi nyumbani mwa Bwana. Nawaona mabalozi nyumbani mwa Bwana. Nayaona mafuta ya kibalozi nyumbani mwa Bwana. Nawaona wenye nguvu ya kibalozi nyumbani mwa Bwana. Hautakaa hapo kila siku unalegezwa na mambo, unalegezwa na mambo. Hapana. Balozi anawakilisha mbingu. Mambo yake kama Mungu alivyo ndivyo alivyo. Kila saa smile, kicheko, nguvu, amani, toshelevu, kibali, neema. Useme nini? Alivyo Mungu na alivyo navyo Mungu, huyu aliye on behalf, vyote anavyo. Na ndivyo ulivyo mchana wa leo. Nasema na ndivyo ulivyo. Watoto wako watafurahi, baba yao ni balozi. Wafikiri watu wa Jimmy wana hali gani?
Mpaka kwenye shule yangu wamehamishwa. Balozi asomeje Goba? Kuna shule ya balozi. Sio tu, yani ukiwa balozi sio tu wewe. Haishi kwako, mpaka kwa watoto. Mike anaambia, mama, shule yako naipenda, lakini status balozi. Ubalozi hauruhusu kusoma Goba, hauruhusu. Yeah. Yeah. Yako. Unasema balozi huko kichochoroni. Balozi. Balozi. Mambo yanabadilika. Haleluya. Naona neema ya ubalozi ikifanya makubwa mpaka kwa watoto wako. Watoto wako wanafurahia. Kama pepo hayakutesi wewe, mpaka watoto wa balozi hawawezi kuteswa na mapepo. Hawawezi. Ehe. My God. Ndivyo ilivyo. Mpaka vizazi vyako vinahesabiwa haki za kibalozi. Namuona hapa mtu mkubwa sana. Namuona mtu mkubwa sana. Wewe sio balozi wa mataifa. Yaani wewe ni balozi wa mbingu hapa duniani. Sasa, huyu ni balozi wa South Africa. Utaona. Lakini ana mapungufu yake na mashida yake na matatizo yake na ana majibu mengi. Lakini nazungumzia balozi wa mbingu duniani. Huyu ndiye anayezungumziwa, na mchana wa leo ndio wewe. Ndio wewe, oyaka. Ndio wewe. Ndivyo Bwana alivyosema. Na kuanzia leo utoke hapo ukijitambua kwamba unatembea katika uwakilishi wa mbingu. Be smart kwamba mimi ni mwakilishi wa mbingu. Watu wana matatizo kwenye mtaa, wana matatizo ya aina gani? You have solutions. Now those angels who are around you, they are there to help. Wako pale kusaidia yale yanayozidi akili yako. They are there. You send them. Watume, watume. Hallelujah. Wape maelekezo. Si watumishi wako. Bwana asifiwe. Wape maelekezo. Alafu uone kama mambo yatokei. Nilienda sehemu nikamwambia mtu alikuwa ameteguka, mshipa umekatika. Nikasema malaika, kuwa mshipa. Kuwa mshipa kwenye mshipa uliokatika, kuwa mshipa. Kumbe malaika anaweza akawa kiumbe, akawa kiungo, akawa sio anaumba kiungo, anakuwa kiungo malaika. Unamchukua mmoja katika wengi awe kiungo pale. Na hiyo tayari ni muujiza, sio unaofanywa na madaktari. Daktari hataelewa. Hataelewa muunganiko, kwa sababu alihitaji kuchukua chuma na hicho chuma ili kiunge itagharimu miaka mitatu minne, lakini malaika akikaa hapo kila kitu kimeisha. Maumivu yamepotea. Haleluya! Nawaona ambassadors. I can see ambassadors in the house. Anza kumshukuru Bwana kwa neema ya ubalozi. Mwambie Bwana asante kwa neema ya ubalozi. Mwambie Bwana asante kwa neema ya ubalozi. Oh, yamas.
Chapie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi. Piga makofi ya amina mbele za Bwana. Ya kwamba utamwisho ni amina kwako. Piga kelele kwa Bwana.
Sasa hivi unahitaji ku exercise Mamlaka za kibalozi. Sasa utaiambia milima mambo magumu kwenye maisha yako, mambo sugu kwenye maisha yako, mambo yaliyopinda kwenye maisha yako, mambo yaliyobeba weusi kwenye maisha yako, mambo yanayokufitini kwenye maisha yako, mambo yaliyokusudia kuharibika kwenye maisha yako. Unayo mamlaka. Ukisema ni kama Mungu amesema. Utayaambia hayo mambo. Na kuna mambo ambayo yalijipanga ili yakudhuru. Mchana wa leo hayo mambo yaweke chini, kwa sababu you are an ambassador. Hautadhurika na maneno wala mawazo na mambo wala majanga wala matukio wala mambo yaliyotengenezwa na kutayarishwa hayatakudhuru. You are an ambassador. Unachokinywa nataka useme as an ambassador, kama balozi, anza kutamka, anza kusema, mamlaka iko ndani yako. Anza kusema, sema, you just speak, sema, sema.
Sema mbele za Bwana. Hebu sema mbele za Bwana. Bwana yuko mahali hapa kulithibitisha neno lako. Nataka useme. Piga makofi ya shangwe.
Wewe kama balozi unao malaika watumikao, na mchana wa leo nataka wape kazi. Nenda kawatume kwenye kazi zako, yale yote yanayotakiwa kamilishwe wakayakamilishe. Kama kuna watu wanahitajika au malaika, wakawahimize, wakawataharakishe, wakawalete, wakawasindikize. Kawaagize malaika wafiksi mambo ya maisha yako. Jambo lolote lile ambalo unaona kwa akili zako halijaenda, send these angels to accomplish everything. Kuna mambo ya kifedha, malaika wanajua kuna hela yako, kuna mahali imekaa muda mrefu haitoki, kawaagize malaika. Kuna mafaili yako yako mahali hayatoki. Kuna barua zako za application, kuna CV zako, sifa unazo, lakini kuna watu wamezikalia. Agiza malaika, ingiza hiyo gia ya malaika leo uone matokeo katika jina la Yesu. Unahitaji kufanya kwa imani, fanya kwa imani. Twende mbele za Bwana, ita malaika, agiza malaika, waambie malaika.
Watu watakusikia.
Oh,
Hebu waagize mchana wa leo. Hebu waagize mchana wa leo.
Asante Yesu. Oh Lord. Unaweza kuinua mikono yako. Pigie Bwana makofi kwa neema ya ubalozi. Isikike sauti za mabalozi nyumbani mwa Bwana. Usikike mvumo wa mabalozi nyumbani mwa Bwana. Piga kelele.